من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الإخوة، tunaendelea na sehemu ya pili ya daura yetu. Leo nitaanza na nukta inayosema abrazu sibatihim wa adhharu sifatihim, zilizo wazi katika alama zao na zilizodhihiri katika sifa zao. Sifa za makhawarij. Makhawarij wana sifa gani? Katika sifa walizokuwa nazo makhawarij, moja katika sifa hizo ni aljur'a ala alulama, aljur'atu ala alulama, aljur'atu ala alulama, ujasiri na ushupavu dhidi ya maulama. Katika alama walizokuwa nazo na sifa walizokuwa nazo, wana aliftiyat na kupenda kuwatangulia maulama na kujiona wao wajua, na ujasiri wa kuwakosoa maulama. Kwa hiyo katika sura au katika sifa walizokuwa nazo ni jura dhidi ya maulama. Washahid ala dhalik huwa ma faalahu awalu qarnin talaa minhum ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, حيث طعن على قسمة النبي صلى الله عليه وسلم حين قال: والله إن هذه القسمة ما عدل فيها وما أريد بها وجه الله تعالى. Na ushahidi juu ya hilo ni kile alichokifanya ule wa mwanzo katika ile karni, ile pembe iliyochomoza katika wao, yani Dhulkhuwaisira, alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipotuhumu na alipokosoa juu ya ugavi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mgawanyo aliofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ghanima iliyopatikana yauma Hunain. Mtume sallallahu alaihi wasallam aligawa, akawapa watu mali nyingi kama ilivyokuja katika hadithi ambayo ni sahihi muttafaqun alayhi, akawapa makabila fulani na fulani na mtu fulani na fulani mali nyingi, lakini akawanyima, aliwapa sanadidi Quraish, akawanyima al-Ansar, hakuwapa. Katika hadithi imekuja anasema innama ataallafuhum, mimi nimewapa wao kwa ajili ya kuwaunganisha nyoyo zao na kuzipendezesha nyoyo zao kwenye Uislamu. Hawa niliowapa sana, niliwapa ili wapate kuupenda Uislamu kwa kuwa ni wageni katika Uislamu. Kwa amefanya vile kwa sababu ya taalifu qulubihim. Sasa huyu khariji Dhul Khuwaisira al-Yamani, Dhul Khuwaisira at-Tamimi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema wazi katika riwaya imekuja i'dil ya Muhammad, i'dil, e Muhammad, fanya uadilifu. Na riwaya nyingine ambayo ni muttafaqun alayhi katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema wallahi inna hadhihi alqismata ma udila fiha, mgao huu haukufanyiwa uadilifu ndani yake. Wama urida biha wajhu Allah, na mgawanyo huu haukukusudiwa wajhu Allah. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya dhulma, hakufanya uadilifu, anamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qatalahu Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faman ya'dilu idha lam ya'dil Allah wa rasuluhu rahima Allah Musa qad udhiya biakthara min hadha fasabar. Anasema ni nani atakayefanya uadilifu ikiwa Allah na mtume wake hawakufanya uadilifu? Kwa sababu mgawanyo mnaofanya mimi sifanyi kwa rai yangu, ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama mimi sikufanya uadilifu na hakufanya Allah, vile vile Allah hakufanya uadilifu. Kwa hiyo ni nani atafanya uadilifu ikiwa Allah na mtume wake hawakufanya uadilifu? Allah amrehemu ndugu yangu, amrehemu Musa. Musa aliudhiwa zaidi ya hivi akasubiri. Mahali shahid ni wao au Dhul Khuwaisira at-Tamimi alipomfanyia taani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi ni ndefu, imeendelea mwisho akasema inna min dhidhi hadha qaumun, kutokana na kizazi cha huyu, nafsi ya huyu watatokana watu. Akawataja sifa zao ambazo zitaendelea huko mbeleni kuzitaja, kuonyesha kwamba yeye ndiyo chimbuko na ndiyo chanzo cha makhawarij. Mwanzilishi wao alimkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao huwakosoa maulama. Utakuta talibu ilmi miskin dhaif, dhaif bali ghair safih, mtu ambaye ghairu mujarrab katika mambo, sikwambii katika masala ya kiilmu, kasoma masala mawili matatu kwa muda mfupi tu, ajua baadhi ya aya, pengine kahifadhi baadhi ya sura au kahifadhi Qur'ani, anapata na ghurur, anaweza kufanya tani dhidi ya maulama alkibar ambao shabat lihahum ala sunna, ndevu watu zimetoka mvi katika kuitumikia sunna. Anakuja kwambia huyu hajui kitu bwana, hana chochote. Ibn Baz ana nini bwana, hajui kitu. Ibn Uthaymeen nani? Albani nani? Anaanza kufanya kuwajeruhi maulama. Msiwasikilize hawa vibaraka. Vijana wanajengwa katika kuwachukia wanawachuoni. Angalia fatwa zao zinagongana. Hawa wanatumiwa na Marekani, hawa kwa maslahi ya Marekani. Kwa hiyo anajenga ukuta kwanza baina ya shabab na ulama, baina ya shabab na ulama anajenga ukuta. Akishajenga ukuta, ikiwa wewe sasa ukisikia fatwa hii kutoka kwa Ibn Baz, wewe nafsi yako ona kwamba Ibn Baz ni nani? Ni mtu hana qima. Ibn Uthaymeen nani? Hana qima. Al-Fawzani nani? Hana qima kwako wewe. Atabakia nani? Watabaki mambo watupu. Kwa hiyo mwenye chongo ndiye atakayekuwa mwerevu, ndiye mfalme wakati huo katika mbele ya watu vipofu. Lakini tayari washafanya jura na wamewajeruhi maulama, na haya utayasikia katika maneno ya makhawarij wanaowafundisha watoto wao na vijana wao. Utasikia katika CD zao, katika mihadhara yao, taklilu qimati ulama, taklilu qimati ulama. Kwanza ni kukhafifisha qima cha maulama, kuonyesha kwamba mtu yeyote anaweza akarudi katika kitabu na sunna. Simeshaambiwa bwana, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Lakini katika hiyo farudduhu ila Allahi war rasul, kurudi utakuta fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sio ya ayuha alladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula, ya ayuha alladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun Wa ahsanu ta'wila. Kwa hiyo farudduhu ila Allahi war rasul, ukirudi katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala na ukirudi kwa wanawachuoni, ukirudi kwenye sunna, utakuta kwamba zote zinakuelekeza fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Lakini wao wanaziba macho, wanaangalia baadhi ya aya wanazichukua kwa matashi ya nafsi zao, na huku hawataki kusikia akwali za wanawachuoni, kwambia wao qaumun wa nahnu qaum, hum rijalun wa nahnu rijal, wao ni wanaume na sisi ni wanaume, eti naye pia mume katika mambo ya ilmu. La, kwa hiyo wana jura dhidi ya maulama. Moja katika alama yao, wanahakikisha kwamba shabab hawafiki kwa maulama, na njia kubwa wanayoitumia ni kuhakikisha kwamba daraja ya wanawachuoni inaporomoka, ima kwa kuwatukana na kuwasingizia mambo wasiokuwa nayo, au kwa kufanya tatabu katika atharati zao. Kweli wao ni wanadamu, anaweza akateleza shekhe fulani katika masala fulani, lakini sisi tunasema kwamba maulamaa wetu wa salaf haiwezekani wakakusanyika juu ya dhalala, hawezi kukusanyika katika dhalala. Na ndio maana fatwa zao wote wakisema khuruja alhukami ni jambo muharram, ni haram kwa mujibu wa aya na ahadithi, yani kwa mujibu wa sunna. Sio? Kwa hiyo hii ni kauli yao, hakuna anayesema hata mmoja kwamba hapana, alkhuruju ala alhukami ni jambo jaiz, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo la haki na wao wamekusanyika katika hilo. Umefahamu? Kwa hiyo alama moja katika alama zao ni kwamba wao wana jura juu ya maulama, na asili ya hilo ni kitendo chokifanya Dhul Khuwaisira dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mifano mingi, tukitoa mfano msimamo wao mathalan ushahidi wa Dhul Khuwaisira dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia vile vile katika zama za Ali dhidi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ambaye ni katika al-Khulafa ar-Rashidun, walipokuja baada yake, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtia makosa Ali bin Abi Talib, bali wakamkufurisha Ali bin Abi Talib, wakaihalalisha damu yake na wakawakufurisha wengine katika masahaba, wakatosheka na ufahamu wao. Na hivi ndivyo ilivyo katika kila wakati, fi kulli asri wa misr. Hii ni alama moja katika alama zao, adamu lfahmi walfiqhi fi ddin, hadha huwa thani. La pili ni kutokufahamu, kutokuwa na fahamu na fiqhi katika dini. Makhawariji Allah tabaraka wa taala amewanyima fahamu na maarifa katika dini, hawana fiqhi katika dini. Fiqhi yao katika dini ni ndogo sana, hakuna muraatu lmasalih, hamna walmafasid, hakuna. Dini yao katika hawa haikujenga katika misingi ya taasili ilmi, kuwajenga watu katika misingi ya ilmu. وهذا الوصف مأخوذ من قول النبي صلى الله عليه وسلم حيث قال عنهم: سيخرج في آخر الزمان قوم أحداث الأسنان سفهاء الأحلام يقولون من خير قول البرية يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم. Katika moja ya taarifa, katika moja ya maelezo ya ahlul ilm katika kipengele hiki, la yujawizu hanajirahum, hapa patakuwa ni mahali shahid. Yamruquna min ad-din kama yamruqu as-samu min ar-ramiyya fa idha laqitumuhum faqtuluhum fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum 'inda Allah yawm al-qiyamah. الحديث أخرجه البخاري في صحيحه رقم كما tulivyotaja hapo، ومسلم في صحيحه أيضا، وأحمد في المسند وغيرهم من الأئمة. لكن أخرجه البخاري ومسلم. الحديث أخرجه البخاري ومسلم. Hizi zote tumetaja hapa kurahisisha pia vile vile ukitaka kujua hadithi hii iko wapi na alfadhi zake unaweza kurejea, lakini yatoshelezeka tu mtu kufanya azwi katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayh ala shaykhain, basi yatosha. Hadithi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watajitokeza watu katika akhiri zaman, watu hawa ni ahdathu al-asnan, ni wadogo kiumri, umri wao ni mdogo.
Sufahau lahlami, na ni wapumbavu kiakili, si watu mujarabuna, hawana khibra katika mambo. Yaquluna min khairi qauli lbariya, wanazungumza kwa kauli ya mbora wa viumbe. Alhafidh alipozungumza kauli hii katika sharhi yake akasema baadhi ya ahlulilmi wanasema kuna takdimu ya taakhir. Unaweza ukarejea hadithi hii katika Fathul Bari ukaisoma maelezo yake, tarjama yake. Wanasema kauli sharhi yake, anasema wanasema kauli ya mbora wa viumbe ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqrauna alquran, wanaisoma Qurani, la yujawizu hanajirahum, haivuki mifupa ya vifua vyao, haivuki mifupa ya vifua vyao. Katika moja ya tafsiri ni kwamba wana imani dhaifu kiasi ambacho imani yao, kisomo chao hakinyanyuliwi kwenda juu. Hii ni moja katika sharhi, moja tafsiri ya wanawachuoni. Tafsiri nyingine ni kwamba Qur'ani ile haiingii katika nyoyo zao, kwa maana husoma tu matamshi, yaqrauna al-alfaz, wanasoma matamshi, wala yafqahuna al-maani, na wala hawafahamu maana zake, wasoma tu ili mradi wasome, hawajui maana ya Qur'an, kwa maana kwamba fiqhi yao ni ndogo, hawana fiqhi katika dini. Yamruquna min ad-din, watachomoka, wataponyoka kutoka kwenye dini, kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, kama vile kinavyopita chembe, kama unavyopita mshale kutoka kwa mnyama aliyepigwa, mnyama kiwinjwa kilichopigwa, kilicholengwa. Mshale ukipita kama ni risasi au ni mshale ukipiga hapa, watokezea upande wa pili, haukai katikati. Si kwa maana ukiingia wakaa alafu watoka kidogo kidogo huyo enda zake, la, wapitiliza. Kwa hiyo na wao wataingia katika dini, watapitiliza kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili, kama yamruqu sahamu min arramiya. Katika baadhi ya riwayati imekuja bila ya tashbih, imekuja kwa tashbihu mbaligh, imekuja yamruquna min as-sahmi, yamruquna min ad-din muruqa as-sahmi min ar-ramiya, watachomoza, watatoka kwenye dini kama vile mshale unavyochomoza katika mnyama, kwa mnyama aliyepigwa. Ramia kwa maana ya marmi. Katika wizani gani huo? Faila, sio ramia, kwa wizani ya faila, sio kwa maana ya marmiya. Yamruquna min ad-dini muruqa au kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya. Ar-ramiya ni ile as-sayd, kiwindwa kile, mnyama aliyewindwa. Sasa amepigwa mshale, mshale unapita unatokeza upande wa pili. Kwa hiyo na wao namna watakavyoingia katika dini, kwa maana kwamba yamuruna fi dini mururan, wanapita tu katika dini, lakini hawako katika dini. Katika ibara hii wamekhtalifiana ahlul ilmi katika hukumu ya al-khawarij, je, ni makufar au si makufar? Kwa hiyo kauli mbili, lakini kauli iliyo sahihi kwamba si makufar. Baadhi ya watu wanasema kwa hadithi hiyo walikuwa wanafanya takfiri, lakini sawasawa ni kwamba si makufar, kwa ushahidi wa maneno ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alipoulizwa ni washirikina wao, ni makufari wao, akasema min alkufri farru, sio wamekimbia ukafiri, hawako katika ukafiri, hawa ni Waislamu. Ikhwanuna baghau alaina faqatalnahum, ni ndugu zetu wametufanyia baghi, sisi tukawapiga. Lakini wasifu wao ni wasifu mbaya kama tutakavyoona katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha laqitumuhum faqtuluhum, mtakapokutana nao basi waueni. Pia hii inatilia nguvu kauli ya wenye kusema kwamba makhawariji ni makufar, lakini si maana yake watapigwa na kuuawa si kwa sababu ya ridda, watapigwa na kuuawa kwa sababu ya baghi, kwa kuwa wao ni bughat. Faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum, kwa sababu katika kuwapiga kwao kuna ujira kwa wale ambao watakaowaua inda Allahi yauma alqiyama. Famin abraz sifatihim adamu alfiqhi fi ddin, Bihaithu la yufarriquna baina ma nazala fi lkuffar wa baina ma nazala fi lmuslimin. Katika sifa zao za wazi kabisa ni kukosa fiqhi kwao katika dini, kiasi ambacho hawafarikishi baina ya yale ambayo yameteremshwa kwa makufar na zile ambazo zimeteremshwa kwa Waislamu. Wala yahmiluna nassan mutlaqan ala muqayyadin wala amman ala khasin, fahum yataamaluna maa alqurani bisadhajatin mamzujatin bighurur yadfauhum ila raddi ayi tawjihin au irshadi lahum, alamru alladhi ja'alahum fi ma'zilin an alintifaa biayi naqdin yuwajjahu ilayhim yuslihuna bihi tariqahum. Hayo ni maelezo tu, lakini kasema kwa kukosa kwao fiqhi wamekuwa sasa hawatofautishi baina ya zile zilizoteremka kuwashambulia makufari na zile aya zilizoteremka kuhusu Waislamu, kwa maana kwamba kama tutakavyoona katika alama zao, yunaziluna ayati lmushrikina ala lmuslimin, utawaona wanazichukua aya za washirikina wanawatandika nazo Waislamu. Hii na katika alama nyingine inayofuatia hapo mbele. Kwa hiyo wao hawajui kutaamali na nususi za Qur'ani na Sunna, hawataki kuchukua nafsi ambayo ni mutlaq kwenye muqayyad, wakaichukua hii wakaifunga kwa hii, kwa sababu katika manhaji ahli sunnah wal jamaa ambayo ni manhaji istidlal ni hamlu almutlaq ala almuqayyad. Kama kuna nafsi mutlaq yuhmal ala almuqayyad na kuna muqayyad yuhmal ala almuqayyad. Hiyo ndio ahli sunna, lakini kwa shuruti zake na taratibu zake kama ambazo zinafahamika katika mabahithi ya ilmu ya usul fiqhi. Wala aman ala khasin, wala hawataki kuzichukua nususi ambazo zimekuja kwa umum juu ya khusus. Hiyo mtu akachukua nafsi moja kwa moja bila ya kuifunga nafsi ile, na hali ya kuwa kuna vifungo vya kuifunga na kuidhibiti. Na hiyo inatokana nini? Inatokana na ujinga wao katika dini. Kwa hiyo wao wanataamal na nususi za Qur'ani kwa upumbavu uliochanganywa na ghurur, yaani wana ghururi katika dini na kujiona kwamba wao wajua, ghururi ambayo inawasukuma kwenda kukataa taujihi yoyote na irshadi yoyote wao hawaitaki. Yaani ukijaribu kumkosoa na kumweka sawa, utakwambia huyu ni katika wale makufari, huyu ni katika mudhabdhabina. Sasa itakwenda hivyo, mara huyu ni katika wanafiki, mara huyu ni murtadi, mara kaambiwa huyu kichwa chake halali. Hawataki nasaha wala taujihi. Kwa nini? Kwa sababu ya ghururi waliokuwa nayo. Al-amru alladhi, jambo hilo ni jambo ambalo limewafanya wawe mbali na kunufaika na taujihi ambazo zinaelekezwa kwa wao, taujihi ambazo zitawafanya wao wazirekebishe njia zao. Kwa hiyo miongoni mwa alama zao ni kukosa fiqhi katika dini. Na nyinyi mnafahamu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo ni muttafaqun alayhi an Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, aliposema, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man yuridi llahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin, yule ambaye Allah tabaraka wa taala humkusudia kheri, anamtakia kheri, basi humpa fiqhi katika dini. Aksi yake yule ambaye atakuwa amenyimwa fiqhi katika dini, Allah hakumjalia kheri, kwa sababu kheri yote kwenye fiqhi katika dini. Kwa hiyo huyu amekosa fiqhi katika dini, au kundi hili limekosa fiqhi katika dini, kwa sababu hakuna kwa wao maulama. Billahi alaikum, angalieni katika safu zao ala amari al-usur, katika zama hizi na zama nyinginezo, utakuta watu khutaba, pengine ni mafasaha wa kuzungumza, waandishi wanaandika, mabingwa wa kuandika, watu mabingwa wa kuhamasisha, lakini hawana ilmu katika dini. Hawajashuhudiliwa na ahlul ilmu kwamba wao ni watu wa ilmu, lakini wao ndio hufanya ndio maulama. Na hii ni katika ashrati saa, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi aliposemaje sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min qulubi al-ibad walakin yantazi'uhu biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi aliman. Katika riwaya nyingine, hatta idha lam yabqa alimun, lam yabqa, hatta idha lam yabqa alimun, ikawa fa'il alim, sio?
Au hata idha lam yubqi aliman, mpaka itakapofikia kwamba sasa hakumbakisha mwana wa chuoni hata mmoja, au hakubakia mwana wa chuoni yoyote. Ittakhadha nnasu ruusan juhala, katika riwaya ittakhadha nnasu ruasaa juhala kwa mad, fasuilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Hii ni moja katika ashrati saa na ni moja katika alama mbaya. Ikawa watu sasa wanawafanya wajinga kuwa ndio viongozi. Nasema hakika Allah haitaiondosha ilmu kwa kuinyakua, ikawa anainyakua kutoka kwenye vifua vya maulama. Allah ataiondosha ilmu kwa kuwaondosha maulama mpaka itakapofikia kwamba hakubakia alimu hata mmoja. Watu watawafanya wajinga kuwa ndio viongozi wao, watawauliza na wao watafutu bila ilmu, watapotea na watawapoteza watu. Dhalal. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya jahli. Ittakhadha nnasu ruusan juhala. Kwa hii ni katika sima ya makhawarij. Angalia ahlu sunnah wal jamaa, manhaji ahli sunnah wal jamaa, tariqatu ahli sunnah wal jamaa. Angalia tariqa yao siku zote, durusi zao na mihadhara yao wanawahusia watu kurudi kwa ahlul ilm, na alhamdulillah tunao ahlul ilm, nasalu llaha yahfadhahum. Katika asri hii tunao ahlul ilmi, na sisi tunajifunga na wao, hatutaki kuwakiuka wao katika masaili yanayotokea ulimwenguni, tutawasikiliza wao wasemaje. Na tunapofanya hivi haina maana kwamba wao ni maasumuni, la, lakini wao ahlul ilmi, ahlul ilmi ambao Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam watuambia turejee kwao, na tunao ahlul ilmi na tunarejea kwao katika fatawa mbalimbali, hasa katika masaili ya nawazili haya yanayojitokeza hivi sasa, bali hata katika masala ya tahara, masala ya wudhu, masala kadha wa kadha, narjiu ilaihim. Tasoma katika vitabu vyao na fatawa zao, tasikiliza durusu zao, hatuwatangulii sisi wao ila kwa hujja na dalili. Na wao alhamdulillah wamejifunga kwa hujja na dalili. Kwa hiyo nataka kusema kwamba miongoni mwa alama za Khawarij ni kukosa fiqhi katika dini. Hawana fiqhi wala hawana ulama. Ahashafa wa suu kaila au wasuu kila, sio ahashafa wa suu kaila. Ni mfano wa Kiarabu wanatoa mfano wa Kiarabu huu, wanasema hashafa wa suu. Mfano wake wanasema kuna Mwarabu mmoja alikwenda kununua tende kwa Mwarabu mwenzake. Yule mwenye tende, tende zake ni mbaya, zishaharibika. Hashaf ni atamru radi, alhashaf huwa tamru radi, ni tende mbovu. Sasa alipokwenda kununua pale, akamuuzia tende mbovu zile na kipimo chake pia akakipunja, akamuuzia kiduchu, akamwambia ahashafa wa suu kaila, basi tende zenyewe mbaya na kipimo pia kibaya. Fasara almathal, ukawa huu ushatangaa kuwa ni mfano yudhrabu bihi ala madha, ukawa mfano huu unapigiwa nini? Unapigiwa mtu aliyekusanya sawataini au sayiataini, amekusanya aibu mbili au maovu mawili, mjinga alafu hana wa kumfunza yeye mwenyewe mjinga, hana fiqhi, alafu hana alimu wa kumrejea, tayari kashajenga baina yake na baina ya maulama saddan manian, ameweka ukuta mkubwa kabisa. Sasa unadhania patatokea kitu gani hapo? Wanawachuoni kwake yeye wajinga, na yeye ni ajhal min himari abihi wa ummi, adallu min himari abihi wa ummi, yeye mwenyewe mjinga na hana alimu wa kumrejea. Kwa hiyo moja katika alama zao ni hizo. Ittibau lhawa, alama ya tatu ni kufuata hawa, wanafuata hawa ya nafsi. Mambo yao yamefungwa kwa kufuata hawa za nafsi, si katika kitabu wala katika sunna. Na ndio maana utaona bitanzili ayati lkufar ala lmuslimin. Akhraja alimamu Tabari fi Musnad Ali min tahdhib alathar min tariqi Bukair bin Abdillah bin al-Ashaj annahu sa'ala Nafi'an kayfa kana ra'yu ibn Umar في الحرورية، كيف كان رأي ابن عمر رضي الله عنهما في الحرورية؟ قال: كان يراهم شرار خلق الله. لماذا؟ انطلقوا إلى آيات الكفار فجعلوها في المؤمنين. قال الحافظ: قلت وسنده صحيح. انظر الفتح. الإمام الطبري katika Musnad Ali min Tahdhib al-Athar kupitia njia ya Bukair bin Abdullah bin al-Ashaj kwamba yeye alimuuliza Nafi' maula bin Umar, sio kwamba aliuliza vipi ilikuwa rai ya Ibn Umar kuhusu watu wa Haruria. Akasema Nafi', kana yarahum shirara khalqillah. Ibn Umar alikuwa akiwaona watu wa Haruria kuwa ndio watu waovu zaidi katika viumbe vya Allah, yani katika wale wenye kujinasibisha na Uislamu, hawa ni watu waovu. Limadha? Kwa nini anasema intalaqu ila ayati lkuffar, wao wameziendea aya zilizoteremka kwa makufar, fajaaluha fi lmuminin, wakaziteremsha wakaziweka kwa Waislamu. Alhafidh bin Hajar katika Fathu Lbari juzuu ya 12 ukurasa wa 357 anasema wasanaduhu sahih, wasanaduhu sahih. Kwa hiyo kufanya kitendo hiki ni ittibau lhawa. Mtu umekhalifiana naye katika masala, anta kafir, anta murtad biduni bayina. Hii ni hawa ya nafsi, takfir almuslimin bighairi hujjatin musawigha. Hii ni ittibau lhawa, ni katika kufuata hawa ya nafsi. Kwa hiyo moja katika alama zao ni ittibau lhawa. Kadhalika hum harbun ala lmuslimin wa silmun ala lkafirin, wao ni maadui kwa Waislamu, wanawapiga vita Waislamu na wanawapa amani makafiri. Hata kama watawapiga makafiri, lakini sio asli. Asli wao ni kuwapiga vita Waislamu wenzao. Wanasema tuanze na hawa kwanza, murtaddun, hawa murtaddun, tuanze nao kwanza hawa. Na ndio maana utakuta balia zote na balbala wanazozifanya ni katika biladul muslimin. Watangaza jihadi dhidi ya mahukam na watawala na kwa raia wa Kiislamu. Hawatoki wakasema sasa sisi maadamu wakati wa jihadi umefika, waruusul fitan fulani na fulani, wakenda wakapigana na Amerika, wakapigana mathalan na Mayahudi, wakapigana na Mwingereza, wakapigana na Mfaransa na wengineo. Hawafanyi hivyo. Wataanzisha balaa katika miji ya Waislamu na watawaua Waislamu kwa kigezo cha kwamba hawa ni murtaddun. Kwa siku zote wanawapiga vita Waislamu wenzao. Likitokea swala kuuliwa kafir, basi ni nadra sana, na vingine wakasikitika tangu hapo zamani. Na ndio maana hutasikia kwamba makhawariji wana futuhati islamia, wamekwenda katika amsari, katika miji mbalimbali, wakapigana makufari wakawaingiza. La, wao balaa lao lote wateremsha kwa Waislamu wenzao. Makhawariji ndio katika alama zao kubwa walizokuwa nazo. Na hii leo katika miji yetu wanafanya hivyo. Wao ukisimama katika mimbar ukiwasema kwamba njia hii mnaokwenda nayo si sawa, kichwa chako halali, watakuua. Wangapi wamewapiga na wangapi wamewaua, na wangapi wanatishia maisha kwamba sisi tutakuua wewe. Mara ngapi wanaotishia maisha? Wengine waogopa, sasa ya nini bwana? Lakini sisi wengine hatuogopi, kwa sababu mimi ninavyoamini kwamba ikiwa mauti yangu yamepangwa atakuwa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, hakuna wa kuibadilisha. Au yuko akageuza kwamba sasa wewe hutakufa leo, utakufa kesho kutwa, hakuna wa kugeuza, sio? Hali kadhalika ikiwa Allah tabaraka wa taala ashapanga kwamba kifo chako kiwe katika sampuli fulani, hakuna wa kugeuza. Almautu wahid wal asbabu mukhtalifa, mauti ni mamoja tu, sababu zitofautiana. Sasa wao yuhaddiduna dua, na ushahidi wa kwamba makhawariji ni watu wabaya, kazi yao kuwaua Waislamu wenzao, ni kisa cha Sheikh Jamilu Rahman huko Konar, Afghanistan, walivyomfanya Sheikh Jamilu Rahman. Yaktuluna ahla lislami wayadauna ahla lauthan. Katika zama za Ali bin Abi Talib walimuua Abdullahi bin Khabbab dhulman wa udwana. Mushriki anapita, Majusi hao mwacheni, huyo yuko katika amani, mwacheni. Wanawapa amani washirikina, wanawaua Waislamu, Waislamu hao katika amani. Lakini billahi alaikum, kama mipango yote pangwa na makafiri, labda wa Marekani, Mayahudi ndio, hamwajui Mayahudi waliko. Simshajua rasul fitna ni hapa ni Mayahudi. Mbona hamwendi kupigana na Mayahudi? Mbona hamwendi kupigana na Mayahudi, kupigana na Waislamu wenzenu? Sishajua kwamba kumbe huyu ndio amchochea huyu, huyu ndio ampa nguvu huyu, huyu ndio amsaidia, mpige yule aliyemsaidia, ili huyu sasa iwe ni wepesi kwako wewe. Lakini hawafanyi namna hiyo, wanafanya hali za vitisho na uvunjifu wa amani katika miji ya Waislamu, na hili linawapa makufari za nafasi ya kuingia katika miji ya Kiislamu eti kwa lengo la kwamba wanakuja kulinda amani. Watu wakishauana, makhawariji wakishafanya fitna katika nchi, washaita balia katika nchi, nchi haikaliki, makufari wanakuja kwa urahisi kwamba wanakuja kulinda amani. Amani ipi? Nani anayewaleta hawa makhawariji? Kwa hiyo moja katika alama zao ni harbun ala almuslimin wa silmun ala alkafirin. وهذه الصفة مأخوذة من قول النبي صلى الله عليه وسلم في وصفهم لهم: يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان لئن أنا أدركتهم لأقتلنهم قتل عاد. Mtume صلى الله عليه وآله وسلم katika Sahihaini hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema wao kazi yao ni kuwaua Waislamu na kuwaacha ahlul awthan, kuzipiga nchi za Kiislamu na kuziacha nchi za kikafiri. Si mna nguvu ya jihadi, kapiganeni na makufar, nendeni mkapigana na makufar. Umefahamu? Lakini hawafanyi hivyo. Utasikia kwamba kuna jeshi limetoka limekwenda Amerika kupigana na Marekani, watapigana mule mule, Marekani watakuja pale. Kwa hiyo wao ndio wanaowakaribisha. Sasa hii si maslaki ya sawa na sio njia ya sawa sawa. Hii ni katika njia za makhawarij, na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaanguki, ni maneno ya haki. Fa wasfuhu yantabiqu alaihim, wa hadhihi alamatu min alamati nubuwati wa amaratu min amarati sidqihi sallallahu alaihi wasallam. Falam yu'raf an alkhawarij annahum rafa'u as-sayfa fi wajhi ahli al-awthan, bal urifu bishafaqati ala ahli adh-dhimma min al-kuffari duna al-muslimin. Hii ni alama katika alama za utume wake sallallahu alaihi wasallam, na ni alama miongoni mwa alama za ukweli wake sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu makhawariji hawajawahi kujulikana hata siku moja katika tarikhi yao kwamba wao waliwahi kunyanyua panga dhidi ya watu wenye kuabudu mizimu, kwamba walitoa jeshi wakaenda wakapigana wenye kuabudu mizimu. Hata siku moja hawatafanya namna hiyo, wala hawajawahi kufanya jihadi kama jihadi, kama vita viendelee. Wacha masala kuvizia kwamba mtu kaenda katega bomu kwenye treni au katega kwenye basi. Tunataka jihadi, ile jihadi kwamba mtu sasa daula inaporomoshwa na makhawarij. Hutawahi kusikia kitu namna hiyo. Bali hao wanayofanya kulipua katika matreni, kuweka mabomu katika mikusanyiko ya watu, lengo lao ni kuwatia dhiki Waislamu. Lengo lao ni kuwatia dhiki Waislamu, Waislamu wapate dhiki. Na mara nyingine wala hawafanyi wao, lakini kwa ujinga wao wao wasapoti. Wanafanya makufar kwa lengo la kutafuta sababu ya kuwakandamiza Waislamu, alafu wao kwa ujinga wao wasapoti. Myahudi mmoja anaweza kaamua akapanga jambo, wakafanya jambo tamfidhi, wakafa watu, alafu wao Waislamu washabikia, wale wachukulieni Waislamu. Kwa hiyo hapa ni lazima tuwatie adabu Waislamu. Kwa hiyo hutasikia khariji yoyote au kuna kundi taifa min almuslimina katika hao makhawarij wametoka wakaenda wakapigana jihadi fi sabilillah, wakaishambulia nchi ya kikafiri. Si jihadi bado iko, na nyinyi mna nguvu, na sharti ya nguvu kwenu nyinyi si sharti yoyote, haina maana yoyote. Nendeni mkapigane na Amerika, nendeni mkapigane na Mayahudi. Lakini hawafanyi hivyo, bali watapigana Waislamu wenzao ndani ya nchi za Kiislamu. Nasalullah alafia wassalama.
Kadhalika katika alama zao, hii ni alama ya tano, lakini haikuwekewa namba, hum hudathau lasnani wa sufahau lahlami, wao ni watoto wadogo na ni wapumbavu kiakili. Si matusi yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maulama wao ambao maulama utakuta ni watu hudathau lasnani, kama si hudathau lasnani basi ni sufahau lahlami, au yote mawili, moja katika mambo hayo mawili. Utakuta vijana vijana vibarobaro vidogo vidogo visivyojua maisha, hawakuwa pengine wengine hata kuoa hawajaoa, kwamba nataka janna bwana, janna bwana. Hawana janna ipatikana kwa urahisi tu. Ukimuua Muislamu zako damu yake kumwagika, basi wewe utakuwa na janna. Masala haiendi namna hiyo, masala haiendi namna hiyo. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwake anasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul yati fi akhiri zamani qaumun, watakuja katika akhiri zamani qaumu ambao watu ambao hudathau lasnani wa sufahau lahlami. Hadithi hii vile vile imetajwa na Alimamu Lbukhari katika kitabu Lmanaqib, babu namba 25 katika alamatu nubuwa fi lislam. Fahum sigharun fi lsinni wa duafaun fi laqli faqad ajmau baina amraini sighari lsinni, itakuwa kwa badali sio? Faqad jamau baina amraini sighari lsinni المتصف صاحبه غالبا بعدم تقدير الأمور ووزنها بميزانها الصحيح وبين ضعف العقل مما يدل على السفه. Tutasema baina amraini sighari sinni, pia naweza kusema sigharu sinni kwa rafi, kwa maana ya kuwa ni khabari ya mubtada mahdhuf, ay huma sigharu sinni almuttasafu sahibuhu ghaliban biadami taqdiri lumuri, udogo katika umri, udogo ambao husifika mwenye huo umri mdogo ghaliban kutokukadiria mambo, wawazniha waadami wazniha bimizani sahih, bimizaniha sahih, na kutoweza kuyapima mambo hayo kwa mizani yake ya sawasawa. Kwa kuwa yeye ni mdogo katika mambo, hawezi kutoa rai sadid. Rai yake siku zote mara nyingi ghaliban inakuwa ni ghalat, makosa. Wa baina dhafi alaqli, na kukusanya baina ya udhaifu wa kiakili, mimma yadullu ala safahi, jambo ambalo linafahamisha juu ya upumbavu waliokuwa nao. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya alamati ambazo zimekusanya kutokana na hizo ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pengine alama zao ziko nyingi zaidi kuliko hizi. Alahadithu lwaridatu fi dhammihim, hadithi zilizokuja katika kuwasema vibaya. Faqad jaat an nabii sallallahu alaihi wasallama ahadithu kathiratun fi dhammi lkhawariji tahdhiran min sha'nihim, imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hadithi nyingi katika kuwasema vibaya makhawariji kwa lengo la kutahadharisha jambo lao, hatta balaghat hadda tawaturi, mpaka zimefikia kiwango cha tawatur. Hadithi zilizokuja kuwasema vibaya makhawariji katika dhammi ya makhawariji zimefika kiwango cha tawatur. Maneno haya anayasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Yaqulu Sheikhul Islam waqad tawatara عن النبي صلى الله عليه وسلم من وجوه كثيرة، وأخرج منها أصحاب الصحيح 10 أوجه ذكرها مسلم في صحيحه، وأخرج منها البخاري غير وجه، وقال الإمام أحمد رحمه الله تعالى صح الحديث في الخوارج من 10 أوجه، من 10 أوجه. الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى شيخ الإسلام anasema zimefikia tawaturi habari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia nyingi, zimekuja kwa wingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi kuhusiana na makhawarij. Miongoni mwa hizo zimetajwa na ashabu as-sahihi katika njia 10, minha ashabu sahihi 10 awjuh, kwa takriban njia 10. Imam Muslim amezitaja hizo katika sahihi yake, na al-Imam al-Bukhari ametaja katika wajhi usiokuwa mmoja, na Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala amesema zimesihi hadithi kuhusu makhawarij kwa njia takriban 10. Tutataja baadhi ya hadithi tu zinazowataja makhawarij. Alhadithu alawwal fi sahihi Muslim an Zaid bin Wahb al-Juhani.
Sawa sawa ni Aljuhaniyi kwa kasra, hapo imeandikwa Aljuhaniyu. An Zaid bin Wahb Aljuhaniyi radiyallahu anhu annahu kana fi aljaysh alladhina kanu ma'a Ali radiyallahu anhu alladhina saru ila alkhawarij, faqala Ali radiyallahu anhu: ayuha an-nasu inni sami'tu rasula Allahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Hadithi ya kwanza hiyo katika Sahihi Muslim kutoka kwa Zaid bin Wahab al-Juhani kwamba yeye alikuwa katika jeshi la wale ambao walikuwa pamoja na Ali radhiallahu anhu, ambao walikwenda kwa makhawariji. Akasema Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, enyi watu, inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, yani yaqul, naona yaqul imeanguka hapa, anasema yakhruju qaumun min ummati, watajitokeza watu katika ummati wangu, yaqrauna alqur'ana laysa qira'atukum ila qira'atihim bishay'in, watajitokeza watu katika ummati wangu wataisoma Qur'ani na wala hakikuwa kisomo chenu kwenye kisomo chao ni kitu chochote, yani wao wasoma sana Qur'ani wanawashinda nyinyi. Wala salatukum ila salatihim bishay'in, wala swala zao, swala zenu kwenye swala zao ni kitu chochote, yani swala zenu katika swala zao ukilinganisha si chochote. Swala zao ndefu, wamesimama kwa khushuu kweli kweli, hawana mchezo katika swala la swala. Wala siyamukum ila siyamikum bishaiin, wala saumu zenu kwenye saumu zao si kitu chochote vile vile. Yaqrauna alqurana yahsabuna annahu lahum wa huwa alaihim, wanaisoma Qurani wanadhania kwamba Qurani hiyo ni hoja zao wao, kumbe iko dhidi yao, inawatandika wao. Yaqrauna alqurana yahsabuna annahu lahum wa huwa alaihim, wataisoma Qurani na hali ya kuwa wanadhania wao kwamba Qurani hiyo ni hoja yao, na hali ya kuwa ni dhidi yao. Wala tujawizu salatuhum taraqiyahum, swala zao hazivuki mitulinga vifua vyao, hazivuki kwenye vifua vyao. Yamruquna min alislam, watatoka katika Uislamu kama yamruqu sahmu min arramiya, kama vile saham mshale unavyochomoka katika kiwindo kile mnyama mwenye kuwindwa. Hadithi akhrajahu Muslim rahimahullahu taala biraqami 1066, nambari 1066 katika Sahihi Muslim. Angalia makhawariji wa zama hizo, anawasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maelezo haya ambayo anayanukua Ali bin Abi Talib, wamekusanya baina ya mambo mawili, wamekusanya baina ya mambo mawili, pamoja na ghuluu zao katika dini na kuwa swala yao haikubaliwi na saumu zao na visomo vyao, wamekusanya kisomo pamoja na ghuluu katika dini kiasi ambacho tutoka katika dini. Yani wana jambo moja, afwan, wana jambo moja kubwa kwamba wao swala zao hazitakubaliwa pamoja na juhudi wenye kufanya wanazozifanya. Ukiwatazama makhawariji wa leo utakuta pamoja na ujinga wao na kutokufahamu kwao Qur'ani, lakini pia vile vile ni wavivu katika ibada. Wale wamesoma vibaya pamoja na juhudi zao katika ibada. Hawa ambao wamekosa alama zote zile sifa zote za kuona wana shida katika ibada, wanasimama sana sana katika swala, wanafunga sana, wanasoma sana Qur'ani, lakini hawaifahamu, na swala zao hazikubaliwi wala visomo vyao kwa sababu ya bid'a waliokuwa nayo. Sasa hawa wa sasa hawana haya yote, hawana swala zao wenyewe, wengine hawaswali swala zao, swali kimchezo, Qur'ani pengine hata kuisoma hawajui, si kama waisoma sana, hata kuisoma hawajui baadhi yao, au ndio wengi wao, alafu wamekusanya na bid'a. Kwa hawa watakuwa ni ashaddu kuliko wale. فقد جاء الحديث الثاني، فقد جاء في الصحيحين واللفظ للبخاري عن علي رضي الله عنه قال علي، imekoshewa hapa ni qala Ali, rekebisha, رضي الله عنه: إذا حدثتكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا فوالله لأن أخر من السماء أحب إلي من أن أكذب عليه، وإذا حدثتكم فيما بيني وبينكم فإن الحرب خدعة. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, nikikusimulieni kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam hadithi yoyote, na apa kwa Allah, mimi kuporomoka kutoka juu, kutoka mbinguni, napenda zaidi kuliko kumzuilia mtume sallallahu alaihi wasallam uongo. Yani kwa maana suala la kuzua uongo kumzuilia mtume sallallahu alaihi wasallam ni suala kubwa zaidi kwangu mimi Afadhali niporomoke kutoka juu nianguke chini kuliko nimzulie Mtume sallallahu alaihi wasallam japokuwa neno moja. Kwa hiyo nikiwasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikeni vizuri maneno hayo, kwa sababu mimi siwezi kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo. Ndio maana yake. Wa idha haddathtukum fima baini wa bainakum fa inna alharba khad'atun, na nikikusimulieni baina yangu mimi na baina yenu nyinyi mazungumzo ya kawaida tu, basi fahamuni vita ni hadaa. Wakati mwingine naweza nikazungumza maneno kwa tauria, ikawa dhahiruhu ghairu murad, mtu akafahamu hivi, mimi sikukusudia hivi, ni kwa sababu ya mautini za vita. Kwa hiyo naweza nikazungumza kwa tauria, ikawa neno moja linahitamili maana nyingi tu, ikawa ile maana ya mbali ndiyo muradi, sio ya karibu, si ndio tauria? Sio mpo mnasoma balagha katika ilmu albadii, sio? Kuna mlango wa tauria, nikawa mtu ataja maneno mawili au neno moja lina zaidi ya maana moja, alafu ile maana ya mbali ndiyo muradi. Kwa mfano wasema ya sayyidan haza lutfan lahu albaraya abidu anta alhusain walakin jafaka fina yazidu. Sio? Ya sayyidan haza lutfan lahu albaraya abidu anta alhusain walakin jafaka fina yazidu. Alhusain Yazid, neno Yazid maana yake nini? Utasema Yazid bin Muawiya kwa sababu kataja Al-Husaini, sio? Utasema hapa dhidi yake itakuwa Yazid bin Muawiya, sio? Lakini neno hili lina maana mbili, Yazid kwa maana jina la mtu ni alam, na Yazid kwa maana ya fi'il mudhari. Na hii Yazid ambayo fi'il mudhari ndio maana ya mbali kidogo, na ndio muradi, sio? Kwa hiyo ni tauria warra. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib anasema wakati mwingine naweza kuzungumza na nyinyi maneno ya kawaida tu baina yangu mimi na nyinyi, mimi nikafanya tauria katika maneno, mtu akaelewa tofauti na vile alivyokusudia. Haya ni mambo ya kawaida, kwa sababu innal harba khad'atun. Ama nikizungumza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sifanyi tauria, nazungumza wazi na ninathibitisha alfadhi kama nilivyopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakuthibitisha kwamba haya maneno nitakayozungumza ni maneno hakika hasa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sizungumzi kwa sababu hapa tuko vitani tupigana na makhawarij. Kwa hiyo tanabahini katika hilo, ndio maana yake. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul sayakhruju qaumun fi akhir zaman hudathu al-asnan. Lafdhi le hudathu al-asnani sufahau al-ahlam yaquluna min khairi qawli al-bariyya la yujawizu imanuhum hanajirahum يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية فإنما لقيتموهم فاقتلوهم فإن في قتلهم أجرا لمن قتلهم يوم القيامة. أخرجه البخاري برقم 30 930, بعد كم؟ بعد 6000، 6930، 1639. وفي رواية إن من ضئضئ هذا قوم يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم يمرقون من الإسلام مروق السهم من الرمية يقتلون أهل الأوثان، يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان لئن أدركتهم لأقتلنهم قتل عاد. Nadhani hadithi karibu zote hizi tushazifafanua maana zake katika maelezo yaliyopita hapo nyuma. Kwa hiyo hii ni moja katika alama zao au moja katika sifa katika maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dhammu al-khawarij. Hadithi nyingine, an Abi Ghalib qala raa Abu Umamata ru'usan mansubatan ala daraji masjid Dimashq, فقال أبو أمامة رضي الله عنه كلاب النار شر قتلى تحت أديم السماء خير قتلى من قتلوه. ثم قرأ يوم تبيض وجوه وتسود وجوه إلى آخر الآية. قلت لأبي أمامة رضي الله عنه أنت سمعته من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ قال لو لم أسمعه إلا مرة أو مرتين أو ثلاثا أو أربعا حتى عد سبعة ما حدثتكموه، ما حدثتكموه. أخرجه مسلم. Imepokea kutoka kwa Abu Ghalib anasema aliona Abu Umama vichwa vimetundikwa katika nje ya msikiti wa Dimashq katika ngazi. Abu Umama radhiallahu anhu Alipoona vichwa vile vimetuliwa kwa vichwa vya makhawarij, akasema kilabu nar, kwa maana hawa ni mbwa wa motoni. Akasema hivyo vichwa vya makhawariji walivyokatwa vichwa vyao vikatundikwa. Sasa Abu Umama sahaba alipoviona akasema, hakusema Allahu yaghfir lahum wa yarhamuhum haulai shuhada, la, akasema kilabu nar, mbwa wa motoni, mbwa alafu wa motoni. Afadhali ingekuwa mbwa tu, lakini wa motoni. Allahu almusta'an. Akasema ni watu waovu kabisa waliouawa chini ya hii mbingu. Katika watu wabaya ambao wanauawa katika wenye kujinasibisha na Uislamu ni hawa. Vifo vyao vinakuwa ni vibaya, si kwa maana kwamba wanauawa vibaya vibaya tu, kwa maana kwamba ni watu wabaya kabisa, kwa maana ni watu waovu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini khairu qatla man qataluhu, mbora katika waliouawa ni yule waliyemuua. Kwa maana kwamba wewe ukiuawa na makhawariji ni mtu bora kabisa. Nasallallahu alaihi wassalama. Ukiuawa na makhawariji wewe ushakuwa mtu bora kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nasikia huko Mombasa kuna mmoja ameuliwa leo asubuhi, ameuliwa na makhawariji. Kuna shekhe mmoja tu, Sheikh Idrisa kule Mombasa, sallallahu alaihi warahama, anakwenda msikitini salatul fajri, nasikia wampiga risasi. Thumma qara, kisha akasoma yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, katika surat Al Imran. Kumbuke ile siku ambayo zitakuwa nyeupe nyuso, baadhi ya nyuso, na zitakuwa nyeusi nyuso nyingine, mpaka mwisho wa aya. Nikamwambia Abu Umama radhiallahu anhu, wewe umemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeyasikia maneno haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa jawabu la Abu Umama asema, lau lam asma'uhu illa marra, lau ingekuwa sikusikia maneno isipokuwa mara moja au mara mbili au mara tatu au mara nne au mara tano au mara sita au mara saba, basi nisingewasimulia. Lakini nimemsikia, yani kwa maana nimemsikia mara nyingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza kwamba makhawarij ni kilabu nari, sharru qatla tahta adimi samai wa khairu qatla man qataluhu. Maneno haya nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyatamka zaidi ya mara moja. وخافية الأوصاف النبوية للخوارج أنهم شر الخلق والخليقة كما ثبت ذلك في صحيح مسلم، وأن قتلاهم شر قتلى تحت أديم السماء كما عند الطبراني مرفوعا، وأنهم كلاب النار كما في مسند أحمد، وأنهم يمرقون من الدين كما ثبت ذلك في الصحيحين. فهذه هي صفة الخوارج وهذه هي فعالهم، فانظر إلى عظم التحذير منهم وبالغ التنفير عنهم، هذا وهم قد جمعوا مع ظلمهم وطغيانهم وفساد معتقدهم العبادة والتبتل. Hizi ndio sifa za makhawariji na hivi ndio vitendo vyao. Tazama tahadhari kubwa yao wao dhidi yao na namna Mtume alivyovuka, alivyopea katika kuweka mbali watu na wao. Hadha وقد جمع وهم قد جمعوا مع ظلمهم وطغيانهم وفساد معتقدهم العبادة والتبتل, na hali ya kuwa wao wamekusanya pamoja na dhulma zao na tughyani walionao kuvuka kwao mipaka na ufisadi wa itikadi zao, wamekusanya pamoja na hivyo ibada na tabatuli wakawa wako nayo kwa hali ya juu kabisa, wakajifanya watawa wao wakufanya ibada. Fakaifa biman ijtamaa indahu suu lmu'taqad waltughyan waftaqada alibada. Sasa itakuwaje kwa mtu ambaye amekusanya itikadi mbaya na kuvuka mipaka alafu akawa amekosa ibada? Bali rubbama abada ghaira Allahi, bali mara nyingine vingine ukawaona wengine wanaabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Kuna watu walikuwa wajiita mujahiduna huko, lakini wao ni masufi wa kupitukia, kuburiyun, khawarij, yukaffiruna almuslimin wayastahilluna dimaahum wa amwalahum wa a'radahum, lakini yaabuduna ghaira Allah. La shakka anna haulai sharru min alkhawarij wa abghadu inda Allah, wama aktharuhum fi hadha alzaman. نسأل المولى عز وجل أن يجنبنا مضلات الفتن ويجعلنا من المعتصمين بكتابه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، إنه ولي ذلك والقادر عليه.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Tayib, mnaonaje tusimame kidogo hapa alafu tuendelee baada ya dakika 5? Unasemaje? Basi tusimame kidogo alafu tuendelee tena kiasi cha dakika 5 inshallah. Tukunda kuchukua udhu, kuna hamamu, kujinyosha kidogo, alafu turudi tena.